Steve Kulialia.
My name.
Mmoja wa mashabiki ambao waliondoka Young Africans wakaja timu ya Azam FC. Young Africans sasa hivi inafanya vizuri, vipi? Utarudi kule?
Mimi mishasemaga mimi siwezi kurudi Yanga. Namshukuru Mungu, umeona kabisa Azam imefanya vizuri leo na tumesajili vizuri. Kipimo chetu kikubwa ilikuwa ni Zesco, kwa sababu Zesco ni timu kubwa sana kule Zambia na tumeshaona, lakini mlipokuwa mmekaa pale jukwani, kauli kubwa sana ilikuwa ni Sopu, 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 Sopu. Sasa wao wengi wameshamzoea Sopu, na kwa sababu Sopu aliwafunga Yanga hat-trick. Kwa nadhani benchi la ufundi pamoja na makocha wameshaona tatizo ni wapi au ni sehemu gani mvua ilikuwa inavuja, lazima tuvule nani tuzibe na bati. Lakini umeona wewe mwenyewe tumenyima penalty mbili za wazi kabisa, lakini Ramadhani Kayoko amesema haikuwa penalty. Tunasema anyway ni mwamuzi kwa sababu ni binadamu jinsi ilivyotokea. Ndio maana hata kama Yanga jana alikuwa analalamika wamenyima penalty, yule jamaa alikuwa red card. Hivyo nani binadamu, kwa huwezi kudoubt.
Sawa, Steve, umekuja uwanjani leo ukitarajia Azam FC inakwenda kushinda.
Exactly, kwa sababu kikosi chetu ni kipana. Sopu tumemsajili zaidi ya milioni 100 wale. Alafu wale wachezaji wengine tumewasajili zaidi ya bilioni 1. Kwa wachezaji wanne ambao tumewasajili nje tumetumia 4 billion, bilioni 4 kuwasajili.
Exclusive.
Exclusive, nakupa za ndani.
Bilioni za ndani.
Nakupa za ndani. Yusufu kasajili wachezaji 7 kwa bilioni 4, 4 billions. Kwa naona utaona mabadiliko. Tarehe 6 hapa mwezi wa 9 ni Yanga na Azam. Sio, umeelewa? Tarehe 17 Azam anacheza hapa hapa. Unajua anacheza na nani?
Kagera.
Kagera Sugar. Anakufa hapa.
Kagera huyu Kagera alivyokuwa moto vile.
Anakufa hapa. Tumalize. Another question?
Steve, hamjapata matokeo ya ushindi, tuambie unajisikiaje?
Ni timu gani ambayo imepata matokeo ya ushindi katika timu za ni
Lakini leo lilikuwa tamasha lenu Azam FC, tulitarajia mngepata matokeo ya ushindi.
one mistake one goal. Yanga wenyewe wamecheza pale wamepata matokeo, sio wamekula mbili.
Mbona unawazungumzia Yanga?
Ndio maana nakwambia sio ukisema kwamba sisi hatujapata matokeo kuliko nani, labda kwamba labda Simba na Yanga zimeshashinda, ungesema hivyo. Yanga mwenyewe kafungwa, mimi sijafungwa.
Naona macho yanaenda kutoka katika machozi.
Hapana, siwezi kulia, nilie kwa kipi?
Steve.
Latifa. Latifa wewe.
Oh, in! Wow!